The Playlist.
Lakini kuna party fulani linaendelea hapo la kizazi sana, and then kutakuwa na exclusive interview moja fulani hivi ambayo tunakuja tunafunga mwaka 2017.
Yeah.
Tunafanya review ya matukio ambayo yametokea kwa mwaka 2017 na vitu gani ambavyo labda washikaji wanaweza kawachana kwa mwaka 2018. Lakini it's happening right here. Tuko na Virginia Black American Whiskey, tuko na Diamond Karanga, tuko na Amstel, tuko na Heineken, we got Coca-Cola na Mac Juice. Yes, za kizazi sana. E bana, OMG inakuwaje wazazi?
Woza.
Kama kawa.
Kama kawa. Yeah.
Good, good.
Yes, tunafanya review 2017 na 2018 inakuwaje? 2017 kwenu imekuwaje?
Umekuwa mwaka fulani hivi ambao unajua ukiangalia 2016 na 2017 umekuwa ni mwaka wetu wa mafanikio, japo hatusemi kwamba tumefanikiwa kihivyo, lakini tumefikia stage fulani hivi ambao ni tofauti sana na mwaka juzi.
Ambapo tulikuwa tunaiota.
Yeah.
Yeah.
Mlikuwa mnaiota.
Yeah.
Oh yes, stage ipi hiyo?
Unajua mara ya kwanza ulikuwa labda kwa mfano ulikuwa kwa mfano tunatoa wimbo sawa. Kuna sehemu tulikuwa tukipiga simu tukaomba interview na unakuta kama anakuchukulia ni bado, yani kwamba kazeni bado, yani itafika time tu mtakuwa mnapigiwa tu simu mnakuja kwenye interview. Umeona eh?
Yeah.
Kuna stage pia ilikuwa show unaitwa ulipwi hata 100, yani kwamba unaambiwa tu njoo fresh una.
Hata mia. Tari sana.
Lakini mwaka huu tumepata show kubwa, tumelipwa zote, hamna show moja hata moja tuliofanya bure kwa mwaka huu.
Kizazi. Yeah.
Show zote ambazo tumezifanya mwaka huu tumelipwa, yani pesa taslim.
Ya kizazi sana.
Yeah, kwa hiyo ni stage ambazo tulikuwa tunaziota tu. Mimi mwenyewe kiukweli nilikuwa siamini kama kuna siku moja nitakuja niitwe kwenye show afu nilipwe.
Ulikuwa uamini.
Yeah. Kwa hiyo ni sehemu, yeah,
Oh yeah.
Na kwa kuongezea hapo hapo, au sio, mafanikio, moja kati ya mafanikio tuliyopata 2017 ni kucollaborate na wasanii wenzetu wakubwa, kwa sababu
wakubwa wa ndani ya Tanzania na nje ya Afrika.
exactly, kwa sababu at first tulikuwa wenyewe tulikuwa tuna plan ya kufanya album ambayo itaweka rekodi tuseme kwa Bongo kufanya album bila kuwa na feature yoyote,
Yeah.
I mean bado haija drop, yeah.
haija drop.
Bado lakini itakuja.
Ehe, lakini yeah, lakini
Lakini the plan ni kuto kufanya collab, kuto kufanya feature.
Yani kuna future lakini album ambayo kuna album tulisema kwamba haitotoka na future.
Ya kizazi sana.
Yani itakuwa tumeimba wenyewe kila kitu.
Mnakamua mwanzo mwisho.
Yeah.
Yeah. Last time wakati mmekuja hapa kwenye the playlist. Promise yenu ilikuwa ni kwamba endapo msanii akitaka kufanya ngoma na moja kati ya memba wenu, mnakumbuka that interview tulifanya hapa?
Yeah.
yeah.
Mkaniambia kwamba lazima wote muhusike, kitu kama cha namna hiyo, ya?
Yeah.
Najaribu kukumbuka, lakini imetoka na mimi Mars. Mzazi
Ule wimbo kipindi naandika,
umesaliti ile kauli
Hapana,
hamna,
ile.
hapana, hapana.
hapana, kipindi naandika ule wimbo, ule wimbo yani full, yani wimbo kuanzia mwanzo hadi mwisho mimi ndo nimeuandika.
Okay.
Wakati nauandika ule wimbo, kipindi namtengenezea, kwa sababu nilikuwa namwandikia sehemu ambazo alikuwa anashindwa kunielewa, nilikuwa najaribu kuingiza mimi sauti ili aangalie anafanyaje, umeona?
Kufanya frame.
Lakini sasa dakika ya mwisho ilipofika pale kwenye chorus nikaingiza zile sitamani ili mradi yeye aimbe, lakini baadaye akagoma, akaniambia hapana, yani naona ina sound poa sana yani ukiwa umeimba wewe. Kwa hiyo nikaona it's okay. Ndio maana unaona ule wimbo umetoka haujaandikwa featuring.
Okay.
Umetoka tu Mimi Mars, ni wimbo tu wa Mimi Mars. Ukisikia sauti utaulizwa, utaambiwa ni Lunya.
Kizazi sana.
Yeah.
Sawa, so 2018 vitu gani washikaji wasikilizie kutoka kwa OMG?
Vitu vingi sana.
Okay. I'm sorry, Virginia
Virginia Black in the building.
You already know Virginia Black in the house.
Black. You already know exactly. Yeah.
Washikaji wana sip nini?
Yeah, man.
You gotta sip first.
Kabisa.
Yeah, you gotta see first and talk sense.
Yeah.
Yeah. 2018, I mean, kwa OMG. Naweza kusema kwamba ni mwaka ambao sisi wenyewe tumeona ni kwamba mwaka utakuwaje tayari. Tuna ile plan ya mwaka mzima yani kwa OMG. Kwa hiyo watu wategemee kazi nyingi sana kutoka kwa OMG, kwa sababu cha kwanza, sorry kwa mashabiki wetu, I mean 2017 hatukuachia kazi nyingi, lakini tunafanya kazi zipo zinafanyika.
Yeah.
2018 itakuwa ni mwaka wa ku release, tuta release sana yani.
Oh yeah.
Yeah.
Okay.
Tutaachia sana nyimbo, yani kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 12 ni mauaji kutoka OMG.
Na kabla mwaka
Oh yeah.
That's it.
hujaisha pia kuna zawadi moja kubwa sana na watu iachie.
Okay.
Exactly.
Yeah.
Yeah.
Kuna collab kubwa tumefanya na msanii mkubwa wa Afrika, ila kuna mmoja ambaye ni nje ya Afrika, ni mmoja.
Naijua kizazi.
Yeah.
Mimi siwezi kutaja kabisa.
Sawa sawa.
Inabidi watu wasubiri mpaka mwakani.
Sawa.
The Playlist.